Mbona nakihisi kuna kitu hakiko sawa? Harith,
Kweli. Tumebakiwa na kivuli tu, nafsi tayari imeshaondoka.
Kifuu, Feti, hakikisheni hichi kiumbe hakiondoki katika eneo hili na nafsi.
Mkuu, hakuna kiumbe chochote tofauti na sisi hapa.
Inavyoonekana bado hajafika mbali. Kila nikiangalia mwili wa mwanangu kao bado ni mbichi. Hakikisheni mnafuata nyayo zake mpaka mahala alipofikia. Sawa?
Na hapa ndio lilipoanzia hili tatizo. Haikutakiwa wewe kuitupa hii kinga aliyokupa mtaalamu. Hivyo basi unatakiwa uichukue hiyo kinga na uende nayo mpaka kwa mtaalamu bila kuitupa sehemu yoyote ile, maana wako njiani wanakufuatilia. Ichukue hiyo kinga.
Wewe nenda.
Pana nini?
Pana kazi ya
Kazi ya mzigo, kazi ya harusi.
Kazi ya mzigo na harusi.
Je, ishamalizika? Haijamalizika?
Haijamalizika, ndio hiyo fundi.
Je, mnatakaje watu wana?
Utumalizikie kazi ye.
Kazi nyepesi tu hii.
Ati nilikuwa sipo nijao shunduki la mshindo.
Sasa tumeshafanikiwa hili zoezi letu, unaweza kuondoka nayo, ila bado tuna wakati mgumu kwa upande wenu. Mimi mnaweza mkaenda, sisi tutaendelea kuyafuatilia haya matatizo kwa ajili ya kuweka sawa. Mnaweza mkaenda. Ndio.
Ila zingatia, ujue wabaya wapo na wataendelea kuwepo. Unaweza kwenda.
Hasko, umeshafanikiwa kuiokoa maisha ya Kao, hivyo nahitaji jibu kutoka kwako. Kati ya mimi na Kao, ni yupi mtu sahihi unahitaji kuishi naye katika maisha yako?
Kao, unakwenda wapi?
Hasko, acha mimi niende ili uendelee na mahusiano yako, kwa sababu tayari mimi ni msaliti wa penzi lako, na isitoshe nakumbuka tuliingiana mambo mengi sana ambayo mimi nilishindwa kuyatimiza kwa sababu zangu binafsi. Kwa hiyo bora mimi niende ili uendelee kubaki na mahusiano yako Hasko.
Siwezi kukuacha ukaenda mwenyewe. Hivi unaondoka, mimi nabaki na nani? Ni kweli ulinikosea, ila sipaswi kukuhukumu kwa makosa ulionitendea. Unajua fika jinsi ninavyokupenda, siwezi kuishi bila wewe.
Asko, haya ndio maamuzi ya kiume ambayo nilikuwa natarajia kuyasikia kutoka kwako, na nafikiri wewe unahisi hili lishaisha, ila hii vita bado haijaisha. Hii vita ndo kwanza inaanza.
Lakini mimi nampenda sana Hasko.
Dida, kumwacha unayempenda ili aende kwa anayempenda nao ni upendo pia. Tuondoke.